Madiwani na wabunge wa CCM. Are Serema, are Serema, Serema Serema, Nemaswa Serema, Tanzania Serema, Umoja Serema, Maendeleo Serema, CCM oye! Tanzania oye! Na wa kuweza kuwadhibiti walaji ni mimi, ndugu zangu. Ninayo sindano na visu vya kuwatumbua mafisadi, na kwa kweli mafisadi hawawezi wakanipenda. Leo nilikuwa nazungumza na waziri wangu wa tawala za mikoa, tunatangaza ajira za walimu wa shule za msingi na sekondari zaidi ya 13,000. Kwa hiyo hata vijana wetu, walimu wetu ambao walikuwa wamemaliza kozi zao wanatafuta ajira, zimetangazwa ajira ya 13,000 ili shule zetu zipate walimu wa kutosha. Tunatoa elimu bure, sasa tunaongeza walimu. Tuliruhusu soko huria, watu wenye uwezo wanunue pamba yao, na hasa baada ya mwaka jana soko la pamba kushuka chini. Wako baadhi ya wanunuzi hawakuwa waaminifu, wakawa wanawakopesha wananchi. Unapeleka pamba yako unapewa risiti bila kulipwa. Tumelifuatilia hili na tumeshaeleza na nimeshatoa maelekezo kwamba hela tunatoa, na mpaka sasa hivi nimeshatoa bilioni 2 na watu wameanza kulipwa madeni yao ya pamba. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo hata hapa waliobaki watalipwa. Wamelipwa wote jana. Hii ndiyo maana ya serikali inayosikiliza kilio cha wananchi. Ukishakuwa kiongozi ni lazima uwe kiongozi wa watu. Na ndiyo maana nawaeleza ndugu zangu wa hapa, tumetoka mbali, tuko mbali na tunaelekea mbali. Baada ya kusikia kwamba mmedhulumiwa dhulumiwa pamba, nikasema twarage hela kwenu huko, na ninyi ndio mnaniambia kumbe jamani linakushika pamba oi. Kwa hiyo kinachotakiwa katika maisha yetu ya sasa, tulime pamba ya kutosha, halafu tujenge viwanda ili pamba yetu tunapolima inatengenezwa pale, inatoa nguo, nguo tunavaa na tunawauzia nje, badala ya kuwa tunalima pamba unasafirisha pamba Ulaya, wanakwenda kutengeneza nguo wanazivaa, tunatengeneza nguo tunazivaa nguo tunawapelekea mitumba kule nje. Hayo ndiyo mawazo nilionayo.